Tuseme amina jamani. Ile siku mtaniona nauza maji hapa, nimeweka picha yangu kando, nasema anointed water. Mnaposema anointed water hapa na ninauza hii maji shilingi 500 500, nikemea hadharani, bishop unapotea, unatupoteza. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiogope kukemea kitu kibaya kwenye kanisa, kikemee. Ni kichungu lakini kikemee, kisikie uchungu lakini kipone. Bwana asifiwe. Gari inaingia kwa mtaro, bado unaendelea kunyamaza. Inaenda inapingilika, bado umenyamaza, bado inaingia mtoni, mnakufa wote mkiwa hivi. Kuna ule msemo unasema unakufa kikondoo, kiungwana, kisujaa, huwezi kupiga hata kelele. Hiyo tumekataa kwa jina la Yesu. Kuna kukemewa ndio usimame. Ile jina yako kemewa ndio usimame wewe. Haleluya. Kemewa ndio uweze kusimama. Haleluya. Ukiogopa kukemea watoto wako hawatasimama. Ile siku Mungu atakuchukua wache watoto watakuwa machokora town. Maana ulishindwa kukemea watoto wako walipokuwa hai kwenye dunia. Tuseme amen. Ulishindwa kuwanyoosha. Biblia inasema kiboko hivi mtoto inanyorosha yeye. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 14 sura ya 14 mstari wa 32 na 33. Nataka nisome na nimalizie hapo. Biblia inasema, kama umepata sema amen. Nao walipopanda chomboni upepo ulikoma. 33. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe huu mwana wa Mungu. Nyosha mkono wako nikuombee. Baba, nimelisema neno lako na kulisoma juu ya madhabahu haya. Naomba kwamba liwe na uhai na liwe na nguvu kwetu, libadilishe mtu na maisha yangu na kanisa hili, maana umetenda na jua hili. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Hallelujah. Mwambie jirani yako kukemewa kwa kusimama. Biblia inasema, nataka niseme maneno haya. Biblia inasema Yesu alilazimisha wanafunzi wake wapande chombo waende ng'ambo nyingine, yeye akiendelea kuhutubia watu, akiendelea kuzungumza na watu wale. Akaambia wanafunzi, ninawalazimisha muondoke, mniwache peke yangu nikiwa na umati huu, ninapowa nyinyi mtangulie mbele katika ng'ambo nyingine, mahali tunaenda kukula, maana ilikuwa jioni, mahali tunaenda kupumzika. Wanafunzi wa Yesu wakaingia kwenye chombo, wakaanza kutembea na kwenda. Yesu akabaki akiwa anaongea na umati, akitenda miujiza, akiponya, akifungua mapepo yakiteseka. Yesu akaendelea pale. Biblia inasema mpaka ilipofika jioni, Yesu akamalizana na watu, akawaaga wote wakaenda ng'ambo nyingine. Yesu akabaki, akaona wacha nipande mlima niende kuomba. Biblia inasema Yesu akapanda mlimani akaendelea kuomba. Ikawa usiku saa 1 ako mlimani, ikawa saa 2, saa 3 usiku ako mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kuomba. Wanafunzi wa Yesu wakawa kwenye chombo kinatembea kwenye bahari, kinatembea kwenye bahari. Kama unavyojua, mapepo yanaishi kwenye bahari. Mapepo mengi yanaishi kwenye bahari, yanapenda maji. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alipokutana na wale nguruwe, yani yule mtu alikuwa na mapepo, alisema kwamba usitufukuze, turuhusu tuingie kwa hawa nguruwe. Nguruwe wakaingia mtoni. Maana ndio headquarter ya mapepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuseme amina. Akaingia. So kwenye bahari kuna mapepo. Kwenye bahari kuna nguvu za giza. Wale ambao wanaishi karibu na mto na bahari wanaweza kukueleza vile mapepo inatembea. Bwana asifiwe. Unajua mapepo inakaanga huko. Bwana asifiwe. Tuseme amen. Hata wachawi wa Kisii wakitaka kuroga mtu wanaenda kwa mto. Hata mtu akitaka kuua mtu anaenda kwa mtu, wanaweka huko. Bwana asifiwe. Kuna mwingine aliroga mwingine, akaenda akapewa kitu akafunga. Mganga akamwambia uende mpaka Mombasa, Indian Ocean. Hii kitu unene maneno utupe kwa maji, iende na maji. Mtu aliyerogwa na mapepo ya maji ni shida kutoka, mpaka Mungu akusaidie peke yake. Bwana asifiwe. Tuseme amina nzuri. Haleluya. Upepo ukakuja ukaanza kusongeza songeza mashua yao ama chombo chao, kaanza kuwasongesha na